Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel, sura yake ikiwa ni ya kwanza tu hapo. Tuanzie mstari wa kwanza ikiweza fika mstari wa 8, cha tuone muda ukiruhusu. First Samuel chapter 1 verse 1 to verse 8. Bila shaka kwamba kulikuwa na mtu mmoja mjini Rama katika nchi ya milima ya Efraimu aitwaye Elkana na kabila la Efraimu. Yeye alikuwa mwana wa Efraimu, mwana wa Elihu na wa mwana wa Tohu, mwana wa Sufu. Mstari wa pili. Elkana alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na wa pili Penina. Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. Kila mwaka Elkana alisafiri kutoka Rama kwenda kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu wa majeshi kule Shilo. Huko watoto wawili wa kiume wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati Elkana alipotoa dhabihu, alimpa mkewe Penina fungu moja la mnyama na tambiko, na fungu moja moja tu kwa watoto wake wa kiume na wa kike. Lakini Elkana alimpa Hana fungu moja, ingawa alikuwa na anampenda sana, na Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia watoto. Lakini Penina mchokozi wa Hana daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Elkana mumewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume? Naam, nikawa na tafakari tu kuhusu kifungu hiki. Mtu ana wake wawili, mmoja ana uwezo wa kupata watoto, lakini huyu mwenye anapenda sana kaonekana kwamba tumbo lake la uzazi lilikuwa limefungwa. Na napoangalia pale napata kwamba ni wakati ambapo imefika mahali mpaka mzee anaambia mke wake, anamwambia mama, si mimi niko hapa, si unajua nakupenda, si unajua wewe uko zaidi ya watoto 10. Nikipata watoto 10, wewe ni zaidi hata kupata watoto 10. Kwa hivyo juu nakupenda. Na ni ukweli, this man was very genuine. Lakini la ajabu ni kwamba mke wake huyu akasema, kila ambacho anahitaji ni mtoto. Kila ambacho anahitaji, hii madharau sitaki, nataka niitwe mama cha ukweli. Kwa hivyo akawa anataka kila ambacho anataka. You know, sometimes let me sema, wanadada, women, unapata kwamba they are so specific about kila ambacho anataka. Kama ni nguo anaenda kununua, kama ni kiatu, anataka a specific color, a specific type. You know, mwanaume unaweza enda sokoni, unaenda kununua, umesema nataka kwenda kununua suti, unasema ile itanipendeza. Unaenda kununua, you're not specific. Lakini with a lady they are very specific. Kwa hivyo ninapoangalia pale napata kwamba alikuwa naye specific, anataka kile ambacho anataka. Na nafikiria kwa walokole nafaa tukue na tabia kama hii. Wakati ambapo unataka kitu fulani, wakati ambapo Mungu amekusudia upate kitu fulani, si wakati wa kuyumbayumba. Na asubuhi ya leo nahisi kuambia mtu, kataa plan B's katika maisha. Wengi tumefika mahali tuna regret uamuzi ambao tulifanya maishani, tuna regret mbona haya yalifanyika, mbona hivi na vile. Kisa na maana ni kwa sababu we arrived at a point and we accepted plan B's. Wakati ambapo ulikuwa unaenda kufanya kitu fulani, wachana plan B. Umekusudia unataka kuoa mke dada fulani, na kwa sababu unaona huyu dada bado ako shuleni, mimi sitangoja. Alafu kuna kingine kametokea hapo, unasema wacha nioe tu huyu juu ako ready. Wachana plan B. Utafika mahali utagundua kumbe ulifanya mistake. Kwa hivyo kitu kizuri, enenda na ile plan A ya Mungu. Plan B wachana. Wengi wamefika mahali wameenda kwa waganga kwa sababu wamefika mahali wakazingatia plan B. Wachana plan B. Plan B itakupotosha popote pale ulipo. Kwa hivyo basi nakujuza hivi, kataa plan B. Amua kuendelea na plan A ambayo Mungu alikupa kwa jina la Yesu Kristo. Usipoteze opportunity yako ya kazi, usipoteze promotion yako, usipoteze ndoa yako na kadhalika, na Mungu akuonekanie kwa yote. Kataa plan B's maishani, na vile vile pia, yani kataa alternative nyingine hii ambayo shetani anakupa. Wakati mwingine alternative ya pili huonekana kuwa nzuri, lakini Ni kuhadaa tu, ni kama vile nilikujuza juzi, ni vile kuku anarushiwa mahindi anataka kuingiza mtegoni. Kwa hivyo nawe pia usikubali kuingizwa mtegoni. Kataa plan B, simama na plan A ya Mungu ambayo basi ndio nzuri kwako. He has a good plan for you. Give up not. Anyway, ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo na kuambia kataa plan B's, back in alternative A ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Iwapo ungependa kuwasiliana nami, namba yangu ni 0722 24 39 49. Unaweza wasiliana nami pale 0722 24 39 49. Na hakikisha kwamba umesubscribe pale chini ya video hii, kuna neno subscribe, click to subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. VMM, nawapenda zaidi. Subscribe, comment, click notification bell. Bye bye.